Jose Mourinho na viatu vya Ricardo. Klabu ya FC Porto wakiwa ndani ya basi wakirudi zao hotelini kupumzika baada ya mchezo wao wa UEFA Champions League hatua ya nusu fainali dhidi ya Deportivo La Coruna ambao walifanya maajabu baada ya kuwapiga AC Milan katika robo fainali. Mourinho alimfuata mmoja wa wanajeshi wake Carvalho na kumpongeza. The Special One alimpongeza mlinzi wake mtiifu na kiongozi wa vita kwa kazi nzuri na kumtaka ajiandae kwa mchezo wa fainali dhidi ya Monaco. Kabla hajaondoka, alimwacha beki huyo na swali, ni yupi beki mzuri katika mchezo wa soka? Mourinho aliuliza. Kumbuka Jose Mourinho alitoka kumpongeza kwa mchezo mzuri. Kitasa cha boli kikajibu, mpaka sasa sijajua nani ni beki mzuri katika soka, huku akitikisa kichwa. The Special One alitabasamu na kuvuta PC yake kisha kuweka baadhi ya video za mtakatifu wa Milani Paulo akifanya mabalaa. Kisha The Special One Mourinho akajivuta na kwenda kukaa siti ya nyuma kabisa kupata utulivu. Backbenchers akala utawala kama dakika 20 na kurudi alipo Ricardo Carvalho na kumuuliza tena swali lile la kwanza, wakati huu akiwa na sura tofauti kidogo. Yupi ni beki mzuri katika soka? Ricardo Carvalho alijibu sijui hata. Na kuhusu hizi video za Paulo Maldini, huyu si ndio ametoka kupigwa vyenga vya mauzi na Walter Pandiani na kuruhusu goli 5 dhidi ya Deportivo La Coruna? Basi Jose akasema sikukwambia unikumbushe. Kama kile kimetokea katika mechi yao, nilikupa PC upate wasaa na uniambie nani ni beki mzuri. Hilo ndilo lilikuwa dhumuni langu. Jose alizungumza kwa sauti ya upole akikaza macho kwa Ricardo Carvalho, kisha akavuta pumzi ndefu mno akimtazama kwa macho angavu mno. Jose Mourinho alianza kumweleza Ricardo Carvalho, beki mzuri hapigani kwa sababu anachukia yaliyo mbele yake, ila anapambana kwa sababu anapenda yaliyo nyuma yake na yupo tayari kwa kila kitu ambacho kitahusiana na usalama wa timu yake. Beki mzuri ni yule aliye tayari kufanya chochote kwa ajili ya timu yake, kutoa machozi, jasho na damu kulinda ngome yake bila kujali dhihaka vitani. Beki mzuri ataruhusu mwili wake upate maumivu kwa ajili ya usalama wa ngome yake. Atakuwa kiongozi na kaka mkuu hata kama hana kitambaa cha unahodha. Jose Mourinho alizidi kumweleza Ricardo, beki mzuri atasafiri angani, atashuka ardhini, ataingia uvunguni na kuondoka na mpira bila kujali lolote. Atakinga tumbo kwenye shuti, ataweka kichwa sehemu ya kuweka mguu, atajitoa kwa lolote. Jose alimaliza kwa kusema, huyo ndiye beki bora. Baada ya hapo FC Porto walienda fainali na kuchukua ubingwa UEFA 2003-2004. Kila kitu kilibadilika. Ilibaki historia tu kwa Ricardo Carvalho. Alikuja kuwa beki bora kila sehemu aliyopita. Yale maneno ya kichaa Jose Mourinho yalimuingia haswa. Nani asiyemjua beki huyu mahiri? Unakumbuka nini kutoka kwa kitasa hiki? Tuandikie katika komenti hapa chini.